نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابه أجمعين. قال الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله أن نكون من أصحاب النار. فأوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. Watukufu wa Islam, naihusia nafsi yangu na kuhusieni nafsi zenu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo sababu kubwa mno na ya pekee ya kufaulu hapa katika nyumba hii ya dunia na pia huko akhira. Maudhui yetu leo jina lake ni nasaihu ala talabil ilmi au nasaihu fi talabil ilmi, Kunasihiana juu ya kutafuta ilmu. Qala Allahu ta'ala, anasema Allah mtukufu, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajatin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema yarfa'illahu alladhina amanu minkum, Allah subhanahu wa ta'ala anawanyanyua wale walioamini miongoni mwenu, anaweka juu ya watu wengine kicheo mbele yake, na hata katika heshima hapa katika dunia hii, wale walioamini ni bora zaidi kuliko makafiri, ni bora zaidi kuliko wasioamini. Hiyo hata kama katika zama tulizonazo ionekane kwamba waumini ni dhalili kutokana na mazingira tunayoishi, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wana vyeo vikubwa. Walladhina utul ilma darajatin, na waliopewa ilmu ya kujua kitabu cha Allah na kujua suna za mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa maana ilmu shar'i, ilmu ya kisheria, pamoja na kunyanyuliwa kwao kama waumini wengine, lakini wao wana daraja kubwa, wako na daraja kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rif'atu darajati, kule kunyanyuliwa daraja, tadullu ala alfadli, ni kuonyesha ubora wa hao wenye jambo hilo. Wa kathratu thawabi, na wingi wa thawabu za hao ambao wamenyanyuliwa daraja. Wakadha rif'atu darajati fi dunya biuluwil manzili au almanzilati, hivyo hivyo wanapewa vyeo vya juu duniani, kwa maana maisha yao wanaoishi ni tofauti na maisha wengine, sio katika vyakula wala katika mali, bali Utulivu wa nafsi zao, utulivu wa nafsi zao. Wa husnu asiyati waljahi, na pia wana hishma katika dunia. Wa amara Allahu rasulahu alayhi salatu wassalam, na Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, qailan, akisema kwamba waqul rabbi zidni ilman, nasema e Allah nizidishie mimi ilmu. Wa huwa wadhihun fi fadli hadha alilmi, hii ni wazi na inaonyesha ubora wa ilmu, kwamba ilmu ni bora zaidi. Lianna Allah, kwa sababu Allah mtukufu, lam yaamuru nabiyahu sallallahu alayhi wasallam, hakumwamrisha mtume wake sallallahu alayhi wasallam bitalabi ziyadati min shay'in illa min alilmi, hajamwamrisha mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kuomba kuzidishiwa jambo lolote au kitu chochote isipokuwa ilmu. Katika Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha mtume sallallahu alaihi wasallam kuomba ziada, sio ya umri wala ya mali wala ya chochote, bali amemwambia waqul rabbi zidni ilman, nasema kumwomba Mola wako kwamba e Allah nizidishie nini? Nizidishie mimi ilmu. Qala al-Hafidhu fi al-Fath walmuradu bililmi, makusudio ya ilmu, alilmu shar'i, ni ilmu ya kisheria, alladhi yufidu maarifata ma yajibu ala almukallif, ambayo humletea faida ya kujua mtu kujua nini? Kujua maamrisho, min amri dinihi, miongoni mwa amri za dini yake, fi ibadatihi, na katika ibada yake, wa muamalatihi, na katika maisha yake, matendo mengine ya kimaisha. Kwa ajili ya ilmu mtu hujua yote hayo. Ilmu iliyokusudiwa ni ilmu ya kisheria ambayo inaleta faida kwa mtu kujua yaliyo wajibu juu yake, yaliyo wajibu juu yake, min amri dinihi, miongoni mwa maamrisho ya dini yake, fi ibadatihi, katika ibada yake. Akiwa na ilmu ya kisheria anajua dini yake, ndani ya hiyo dini atajua ibada yake aifanye vipi, wa muamalatihi, na pia na muamala mwingine, yani ule ushirikiano na watu wengine, na pia na matendo yake mengine ambayo ni ya kumsaidia katika dini yake. Walilmu billahi taala wa sifatihi, na pia itakuwa sababu ya yeye kumjua Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala na sifa zake, ilmu ya kisheria. Wama yajibu lahu min alwajibati, na yale ambayo ni wajibu juu yake miongoni mwa mambo ambayo ni wajibu. Falilmu min afdali al-a'mali liman sahati niyatuhu, ilmu ndio amali bora zaidi kuliko amali nyingine. Yani kutafuta ilmu ndio amali bora zaidi kuliko amali nyingine kwa yule ambaye nia yake imekuwa mzuri juu ya hiyo ilmu. Inna lililmi, ina elimu ndugu zanguni, ashari'i, ilmu ya kisheria, fi hadhihi dini makanata adhimatan wa daraja. Ilmu ya kisheria katika dini hii ina nafasi na cheo kikubwa na daraja iliyokuwa juu pia. Fahuwa mirathu an-nubuwa, yani hiyo ilmu ya dini ndio urithi ambao watu wanaurithi kutoka kwa manabii. Fa innal anbiyaa, kwa hakika hao manabii, lam yuwarithu Dinaran wala dirhaman, huwa wakifa hawaachi mali, mashamba, wala dola wala dirham wala shilingi, hawarithiwi vitu hivyo. Wa innama urithu hadha alilm, wao hurithiwa hii ilmu. Faman akhadhahu, mwenye kuchukua kutoka katika urithi huo, faqad akhadha bihadhin wafir, yani huyo atakuwa amechukua sehemu ya mirathi ambayo ni nzuri na yenye kumtosha, yenye kumtosheleza mno. Ndugu zanguni, kila mtu ajiulize yeye amerithi nini kutoka kwa mtume wake, amerithi nini kutoka kwa mtume wake. Itakapokuwa hujamrithi mtume kwa sehemu yoyote ya ilmu, utakuwa na hasara ya hali ya juu. Wasubiri urithi mali za wazazi wako au urithi mambo mengine, umeshindwa kuchukua mirathi ambayo ni mirathi ya kikweli kweli. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kapewa na Allah ilmu, kateremshiwa wahi na mitume wote, na wahi huu hauishii pale mtume anapoondoka, huuacha duniani ili watu watumie kuishi maisha mazuri ya hapa duniani na huko akhera. Itakapokuwa wewe pupa yako ni ili urithi mali za dunia, lakini ule urithi wa manabii hujaupata wala hushughuliki nao, basi utakuwa una hasara ya hali ya juu. Walaula alilmu shar'i la asbaha an-nasu kalbahaim, lau si ilmu ya kisheria watu wangekuwa kama wanyama. Bal hum adallu min albahaim, bali wao wanakuwa wapotevu zaidi kuliko wanyama. Wewe angalia, kutokana na kukosa ilmu ya kisheria, leo hii ndio watu wamefikia hatua wanaoana wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake. Jambo hili abadan hata mnyama hafanyi, mnyama hafanyi abadan. Huwezi kumuona dume la mbuzi eti kamuoa dume mwenzake, wala ng'ombe amuoe ng'ombe mwenzake wa kiume, au wake wa mbuzi, wake wa kuku. Umuone kuku amejilazimu na mke mwenzake kwamba eti ndiyo mke wake. Lakini angalia, kwa kukosa ilmu ya kisheria watu wamefikia hatua wanaume kwa wanaume wanaoana na ndoa zinafanywa. Tumeshuhudia juzi, kuna klipu imetupwa kwenye mitandao siku ya Jumapili juzi huko, wanahitaji mji ule, kwamba watu walikuwa wakifanya ndoa ya jinsia moja katika kanisa hilo, na ni kanisa ambalo limezoelewa kufanya mambo hayo, ndoa hizo wanaita Rostom. Wakati wanafanya jambo hilo, ilikuja radi ikapiga kanisa lile, halafu likawaka moto na likaanguka minara yake. Hii ni kukosa ilmu ya kisheria. Wamejilazimu na ilmu zao tu za mazingira ya dunia, wakaona ilmu ya sheria haina nafasi kwao. Kwa hiyo walaula ilmu shar'i, lau si ilmu ya kisheria, la asbaha nnasu kalbahaim, watu wangeishi kama wanyama, bali hatuwezi kuwalinganisha na wanyama. Hata Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani anapozungumzia juu ya watu ambao hawashughuliki na ilmu ya kisheria wala kushughulika na sheria za Allah, anasema inhum illa kal an'am bal hum adallu, hawakuwa hawa watu wa namna hiyo ambao hawashughuliki na dini ya Allah kuchunga mipaka, kwa maana hawana haja ya kumpwekesha Allah na kumtambua mtume na kushikamana na dini. Hawa watu mfano wao ni kama wanyama. Allah akasema bal hum adallu, bali wao wamepotea zaidi kuliko wanyama. Kwa hiyo kama sio ilmu ya kisheria watu wangeishi kama wanyama, bali wangekuwa waovu zaidi kuliko wanyama, kwa sababu wanyama huwezi kuwakuta wanaingiliana wanaume kwa wanaume, jambo ambalo sasa hivi kwa ajili ya kutupa ilmu ya kisheria ndio linalopigiwa debe kwa wanadamu washikamane nalo. Lakin ba'atha ilayhim ar-rusul, Allah subhanahu wa ta'ala amewapelekea watu mitume bililmi shar'i, ili washikamane na ilmu ya kisheria. Wakaramahum warafa'ahum, na wakawatukuza na wakawanyanyua, an baqiyati makhluqati, Tofauti na wa viumbe wengine, kutokana na ilmu ya kisheria, ilmu ambayo imeteremshwa kwa manabii. Wanadamu waliposhikamana nao wamekuwa watukufu na wamenyanyuliwa tofauti na viumbe wengine waliobaki kutokana na hii ilmu. Qala Allahu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala akasema, walaqad karramna bani adam, kwa hakika wallahi tumemtukuza kumkirimu mwanadamu. Wahamalnahum fil barri wal bahri, na tukawabeba wakawa na uwezo wa kutembea kwa ilmu hiyo, kwa utukufu huo Allah aliowapa, wakajua kutembea katika nchi kavu masafa marefu kwenda huku na huko, na baharini pia. Warafaanahum minat-tayyibat warazaqnahum minat-tayyibat, na pia tukawa tunawaruzuku vilivyokuwa vizuri. Angalia chakula anachokula mwanadamu tofauti na mnyama. Wewe unajua ukichukua chakula kama ni mbegu, kama ni nyama, unapika inakuwa nzuri na ladha nzuri, lakini wanyama hawapiki. Wanyama hawaishi ndani ya nyumba kama tunavyoishi. Wanyama hawalali kama tunapolala sisi. Wanyama hawana akili ya kuja misikitini kuja kumwabudu Allah, namo wana ibada zao na wana namna yao waliopangiwa. Lakini wewe unaposimama hapa, mnyama ananyeshewa na mvua pale, wasikia kama vile uchungu fulani hivi ukijilinganisha wewe na yeye. Unapokuwa unakwenda kuchunga mnyama, mvua inaponyesha, wewe wakimbia kwenda kujistiri mahali pazuri, mnyama anaendelea kunyeshewa wala hajali. Angalia namna Allah subhanahu wa ta'ala alivyotukirimu. Kwa hiyo wafadhalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdilan, tukampa mwanadamu huyo ubora, tukamfadhilisha miongoni mwa wale tuliowaumba, tukamfadhilisha kwa fadhila kubwa, kwa maana akapewa fadhila kubwa tofauti na wanyama wengine na viumbe wengine ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba. Waman arada Allahu bihi khairan razaqahu hadha alilm, na yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala humtakia kheri, basi humruzuku hii ilmu, humruzuku ilmu ya kumjua. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din, yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempendelea kheri, basi humpa ujuzi wa dini, wa kuijua dini yake, kujua kitabu chake. Fahadha huwa miqyasu mahabbati llahi liibadatihi liibadihi. Sasa hiki ndiyo kipimo, hiki ndiyo kipimo kizuri cha upendo wa Allah juu ya waja wake. Ukitaka ujue kwamba Allah anakupenda au hakupendi, wallahi jipime kwa hili jambo hili. Je, Allah amekupa ujuzi wa kisawasawa wa kumjua yeye, hata kama sio ilmu kubwa, lakini umejua ilmu ya msingi ya kumjua Mola wako, umejua ilmu ya msingi ya kumjua mtume wako, umeijua ilmu ya msingi ya kujua dini yako kwa dalili. Kama hilo huna, ndugu yangu, ishi uishivyo, kuwa na majumba huko Ulaya, huko wapi, na magari makubwa makubwa na maisha mazuri unayoyaona wewe, lakini Allah subhanahu wa ta'ala abadan hajakupendelea kheri yoyote. Kipimo kizuri cha kutaka kujulikana kwamba wewe unapendwa na Allah ni hii ilmu. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, yule ambaye Allah amempendelea kheri, basi humpa ilmu ya dini, humpa ilmu ya dini, sio ilmu ya mazingira, kwamba mtu akishakuwa maprofesa huko na madigrii kwamba ndio huyo Allah amempendelea kheri. Maprofesa ya dunia, hakuna kitu kama hicho, wala hakuna yoyote anayeweza kufanya ujasiri wa kusimama na kutetea kwamba huyu mtu ni profesa ana digrii 4, kwa hiyo yeye ni bora zaidi kuliko mtu ambaye amesoma ilmu ya dini hata kiwango cha thanawi, ambaye anamjua Mola wake. Hawezi, hakuna mtu anaweza kuleta ujasiri wa namna hiyo. Hatujasema ilmu ya mazingira haifai, tueleweke hivyo. Ilmu ya mazingira inafaa, Kutusaidia kujua mazingira yale tunayoishi wakati tukimwabudu Allah, na inatusaidia katika baadhi ya vitu, lakini laisa muqaddam, sio ya kutangulizwa kama ambavyo wengi wa watu wanafanya hivyo. Wametanguliza ilmu ya mazingira wakaitupa ilmu ya akhera. Hivyo ndivyo tulivyo. Bal tu'thiruna alhayata dunya, bali sisi tumetanguliza mno maisha ya dunia, starehe za dunia, kwa sababu wengi wa sisi tulivyo, hii ilmu ya mazingira tumeitanguliza sana kwa ajili ya kuhofu tu maisha mabaya hapa duniani, kiasi kwamba sisi tumetupa sasa ilmu ya kisheria ya msingi kwa ajili ya kuhofu maisha ya dunia, kwamba nisije nikaishi vibaya nikakosa riziki, mpaka mtoto hana nafasi tena ya kuisoma dini yake. Hebu tuhukumu nafsi zetu, tuseme ule ukweli. Tuna watoto wangapi ambao tumewagharamikia hasa hasa baada ya madrasa hii ukampeleka katika vyuo vya dini, kama ambavyo unagharamika kwenda kuuza ng'ombe na mashamba ukampeleka mtoto katika elimu ya mazingira. Kila mmoja ahukumu nafsi yake kama kweli ni mpenzi wa dini hii. Watoto wangapi tulikuwa nao hapa ambao wanasoma madrasa, baada ya kumaliza darasa la saba wamepotea kabisa, hawapatikani tena. Wanaweza kukuta unakutana nao huko mjini hata swala hawana. Wazazi wao tuko nao hapa hapa. Qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu na watu wenu kutokana na moto. Huko ndio kuokoa nafsi ya mtoto wako na mke wako na moto, wakati ambapo wewe pupa yako iko duniani. Kama vile unakuja msikitini kugeresha tu kujaza hizi safu, lakini akili yako iko kwenye mazingira. Kama sio kweli, mbona hugharamiki kwa ajili ya watoto wako kwenda kuwahifadhisha kitabu cha Allah? Wataka wadandie dandie mambo ya dini. Je, baada ya wewe nani atakaa hapa msikitini? Baada ya wewe kuondoka hapa, nani atakaa hapa msikitini? Ndio utatujazia watu wenye elimu ya mazingira katika swafu, hawajui nani Allah kwa dalili za kitabu chake, hawajui. Bal tu'thiruna alhayata dunia. Kwa hiyo ndugu zanguni, Allah subhanahu wa ta'ala ambaye anampendelea humpa ilmu ya dini ya kumjua, mahma asha, vyovyote atakavyoishi, lakini maadamu anamjua Mola wake, huyo mtu ni mtu bora zaidi. Kwa hiyo hebu tutanabahi na hili. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, enyi mlioamini, zisikusahaulisheni mali zenu na watoto wenu kwa ajili ya dini ya Allah, mkawa nyinyi kwa ajili ya pupa ya dunia, nyinyi wenyewe hamna nafasi ya kukaa chini na kuisoma dini kisawasawa, nyinyi wenyewe watoto wenu hawana nafasi ya kuisoma dini kisawasawa kwa ajili ya kuogopa maisha ya dunia, kwamba nisije nikaishi vibaya bwana, lazima mtoto wangu au profesa apambane na ilmu, unamaliza mali kwa ajili hiyo. Lakini dini ya Allah, atakuja tu msikitini kuswali, atakwenda madrasa kusomeshwa alifu bete na mwalimu. Baada ya hapo akishaingia katika ilmu za baada ya primary, hakuna tena nafasi hiyo ya mtoto kusoma dini. Hivyo ndivyo tunavyoishi. Ukweli ni mchungu, lakini tuvumilie. Hivyo ndivyo tunavyoishi ndugu zanguni. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mtume wake mtukufu sallallahu alaihi wasallam amesema, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din fahadha huwa miqyasu mahabbati llahi liibadihi, hiki ndiyo kipimo cha mapenzi ya Allah kwa mja wake. Walaisati dunya wal amwali wal auladi min hiya almiqyas, sio kwamba kipimo ni dunia ikuendee vizuri, wala mali uwe nazo, wala watoto wengi, kwamba eti hicho ndio kipimo cha mtu kwamba anapendelewa na Allah kheri nyingi. Abadan. Ukiweka hicho ndio kipimo, unadanganya nafsi yako, unadanganya nafsi yako. Kila mmoja azinduke kutokana na hili ndugu zanguni, ili sisi tujirekebishe mapema kabla ya ayafuta alawan, kabla muda haujatuishie tukaondoka katika ulimwengu huu. Ukaondoka wewe ukafa, umekufa moja kwa moja. Jitahidi watoto wasome dini, jitahidi kwa thamini wenye kusomesha dini kuliko namna ambavyo sisi twaishi sasa hivi. Watu ambao ndio wamebeba hii ilmu wanaonekana ni watu duni mno kuliko watu waliobeba ilmu ya mazingira. Aqulu qawli hadha wallahu a'lam.
Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nusalli wa nusallimu ala rasulihi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ahibati fillah, usi nafsi wa iyyakum bitaqwallahi ta'ala faqad faza almuttaqun. Ndugu zanguni, tukiendelea kunasihiana katika kuonyesha ubora wa ilmu ya kisheria, fallahu yu'ti dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu. Allah subhanahu wa ta'ala kawaida yake humpatia dunia anayempenda na asiyempenda. Allah subhanahu wa ta'ala, kuna watu ambao ni vipenzi vyake, amewapa dunia akijua kwamba hii dunia wanaichunga, akiwapa mali huzitumia katika kheri, amewapa ilmu ya mazingira wanaitumia katika kheri, lakini hajawaacha kuwapa katika ilmu ya kisheria. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala humpa dunia anayempenda na asiyempenda. Wala yu'ti dina wal ilma illa man ahabba, lakini abadan Allah subhanahu wa ta'ala hampi dini wala ilmu isipokuwa yule anayempenda. Dunia anaweza kupewa hata kafiri. Makafiri wangapi ambao hawana habari ya kumjua ni nani Allah, lakini ndio wameshikamana na mali na dunia, wanaimiliki dunia, wanaitawala dunia kwa kila kitu. Sasa hii sio dalili ya kupendwa. Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kumpa dunia asiyempenda, na ndio wengi. Kama angekuwa dunia ni kitu cha thamani sana, basi angepewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, angepewa. Lakini yeye mwenyewe hata kaikataa kwa alivyojua kutoka kwa ilmu ya Mola wake, ilmu kutoka kwa Mola wake kwamba hii si chochote si lolote. Milima sishamfuata katika tarehe kwamba igeuke dhahabu atumie. Allah subhanahu wa ta'ala kishamkhiarisha, akitaka aishi mpaka siku ya Kiyama, alikataa, sema anataka kukutana na Mola wake, sababu dunia ameiona hamna lolote, hamna chochote. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala humpa dunia ampendaye na asiyempenda, lakini hampi dini wala ilmu ya dini isipokuwa anayempenda. Akishapewa mtu ilmu ya dini na kupewa dini yenyewe, basi Allah subhanahu wa ta'ala humpenda mtu huyo. Laisa li ahadin ay yughbita ahadan ala shay'in inna illa ala al-ilmi wal amal bihi, hakuna yoyote ambaye inafaa kisheria kuwa atamani alichopewa mwenzake na Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa yule ambaye amepewa ilmu na kuitumia. Ni katika hasadi, na hasadi ni ugonjwa mbaya. Pale unapotamani neema ya ndugu yako Muislamu aliyopewa, bali hata kafiri aliyopewa katika mali na vitu vingine, ukatamani imuondoke uipate wewe. Hii ni katika magonjwa mabaya ambayo tumekatazwa, haifai hasadi, haifai. Lakini kuna kitu kinaitwa alghibta. Alghibta ni kutamani upate neema kama aliyopata fulani, neema kama aliyopata fulani, bila kutamani neema hiyo imuondoke yeye. Sasa neema ambayo watakiwa wewe itamani kwa mtu aliyoipewa ni neema ya kupewa ilmu na mali. Ndio anasema kwamba laisa li ahadin an yaghbita ahadan ala shay'in illa ala alilmi wal amal bihi, haifai kwa yoyote kutamani apate kama alivyopata fulani kitu chochote isipokuwa atamani kupata ilmu na kuifanyia kazi kama alivyopewa fulani. Kama qala sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la hasada illa fi ithnatain, hakuna kutamani kupata neema, yani kuhusudu upate neema Kama aliyopewa fulani, isipokuwa katika mambo mawili: rajulun atahu Allahu malan fasallatahu ala halakatihi fil haqqi. Utakapomuona mtu Allah amempa mali, mtu kapewa mali, lakini yule mtu ile mali anaiteketeza kuitumia katika haki, katika haki, kwa maana kutetea dini ya Allah, kusaidia waja wa Allah wenye kuhitaji, anaitumia katika haki. Ukimwona mtu wa namna hiyo, tamani na wewe upewe kama hivyo. Wa rajulun atahu Allahu hikma, na mtu ambaye amepewa ilmu, kwa maana hikma, ilmu, fahuwa yaqdhi biha wa yuallimuha, ilmu hiyo anaitumia kuendesha mambo yake ya kawaida, anaitumia kuendesha mambo yake ya kawaida, kwa maana yaqdhi biha, anaihukumu kwa ilmu hiyo, kwa maana mambo yake anayaendesha kulingana na ilmu hiyo, halafu wayuallimuha, na akawa anaifundisha ilmu hiyo. Alilmu shar'i ibadullahi tariqul janna almuamana, yani ilmu ya kisheria ndiyo njia ya kuelekea peponi, tena njia yenye amani mno. Ilmu ya kisheria ndiyo njia ya kuelekea peponi, tena njia yenye amani mno. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man salaka tariqan, mtu anayepita katika njia, yaltamisu fihi ilman, kwa ajili ya njia hiyo anaipita ili aende kutafuta ilmu ya kisheria, sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupita kwake katika njia hiyo basi humfanyia wepesi, urahisi mno wa njia ya kwenda peponi. Unatoka mjini unakuja hapa, njia hiyo ya mjini huipiti isipokuwa kuja kutafuta ilmu, kusoma hata aya moja au hadithi moja au masala ya kiilmu ya kisheria. Kutoka kwako kuja hapa unachukuliwa wapita katika njia ya kwenda peponi. Ile ya kwenda peponi ndio inakuwa nyepesi baada ya kupita kwako njia ile ya kwenda kutafuta ilmu. Walidhalika kullu, kwa ajili ya hayo yote, fakad kana lilulamai makanatan adhimatan inda almuslimin. Kwa ajili hiyo maulama waliosoma ilmu ya kisheria tangu zamani walikuwa ndio watu wenye nafasi kubwa kwa Waislamu, bali kwa jamii ndio watu wenye hadhi kubwa, kwa sababu ndio watu wenye kuelekeza watu njia ya peponi. Pamoja na kwamba sasa hivi mambo yamebadilika, sasa hivi hawathaminiwi ila na watu wachache ambao wana ilmu kiasi, lakini unakuta hata Waislamu wengi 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 ambao maskini hawajapata ilmu hawathamini watu wenye ilmu. Wakisikia wakitajwa maulama wakubwa hata hashtuki, hashtuki. Muislamu asikia atajwa Sheikhul Islamu Ibn Taymiyyah, hajui ni kitu gani, anaweza kusema labda ni jina la mnyama, hajui ni Muislamu huyo. Anaweza kusikia anatajwa Imamu Shafi, hajui. Aweza kusikia akitajwa Imamu Uthaimini, hajui, au Albani au Fauzani, hajui. Lakini atajwe mcheza mpira, atajwe mcheza mpira, anashtuka, akwambia uko timu gani huyo leo, sijui msimu huu kasajiliwa wapi, anajua yote. Zamani maulama wakithaminiwa katika nafasi kubwa mno, yani wanaonekana ndiyo kioo cha jamii, ndiyo nusura ya watu wakipita njia zao. Lakini leo utakuta nani anamthamini mtu mwenye elimu? Hakuna, ni wachache mno wale Allah aliwarehemu. Kwa hiyo fakad kana lilulamai makanata adhima inda almuslimina wayajibu an tubqa in kunna nuridu nasra. Hiyo nafasi ya maulama, kama kweli twataka nusura, basi nafasi hiyo ibaki. Tuwatukuze maulama wetu, tuwape daraja na tuwaheshimu, tuwape cheo kama alivyowapa Allah subhanahu wa ta'ala, ndio tutafanikiwa, tutapata nusura na izza na pia na daraja kubwa hapa duniani na huko akhera. Ndugu zanguni, ilmu sheria ndio kitu chenye thamani zaidi duniani kuliko vitu vingine, kuliko ilmu nyingine, na ndio ambacho kina Haki ya kutafutwa zaidi kuliko unavyotafuta mali, unavyotafuta chakula wala chochote. Ilmu ya kisheria ina nafasi kubwa zaidi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Faqimi salah.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة.